Walipofahamishwa kuwa ardhi wanamoishi ilikuwa inauzwa. Ardhi hiyo ya ekari 69 inadaiwa kununuliwa miaka ya 50 na jamaa 13, na baada ya mmoja wao kufariki mwaka 1977, binti yake alihamisha hati miliki kwenye jina lake mwaka 1979. Wakazi hao wanalalamikia miradi inayoendeshwa kwenye ardhi hiyo bila idhini yao.
Huu mtaa uko na familia ambayo imekaa katika ndani ya hii shamba ya 332 ni familia 13. Na katika familia hizi 13 wazee wetu walinunua enzi za nyuma miaka ya 1066, wengine 1053. Na katika sisi wazee wetu walionunua, kuna baadhi mmoja wao ambaye alikuwa mwerevu zaidi katika hili eneo, ambaye yuko kwa upande wa juu, ambaye aliweza kuzidi ujanja wenzake na kwenda katika ofisi ya Lands kung'oa title deed ambayo ndiyo original ya hii shamba.
Kuna mama fulani ambaye amebadilisha title kwa jina lake. Naiomba serikali, naiomba Ministry of Lands ije ifike hapa kabla ya umwagikaji wa damu, kabla ya balaa na ghasia, ili iweze kutatua tatizo hili.
Watu kadhaa bado wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja mjini Nakuru baada ya kujeruhiwa kwenye ajali.